Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Uncle Shamte, baada ya Uncle Shamte bwana kuwa ametoa ujumbe mtata ambao unaonekana kabisa kwamba inawezekana kwa asilimia kadhaa Zuchu si mwanamke anayeolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu hapa Uncle Shamte kaweza kuandika ujumbe ambao kuna vipengele ambavyo Zuchu vinamkataa. Kuna vipengele ambavyo Zuchu vinamkataa. Uncle Shamte anasema siwezi kusema atakuwa mke wa uji. Anasema ila leo umenidhihirishia ukubwa wako Simba, akawe wa milele. Huyu sasa ndo wa maisha. Uncle Shamte anasema huyu sasa ndio wa maisha, nimempokea mimi baba yako kwa mikono miwili. Akasema na kwa alivyonyoka hivi atakuwa wa wapi huyo? Alivyonyoka hivi atakuwa wa wapi huyo? Manake unaweza kuona hapo Uncle Shamte anafahamu Zuchu ni Wazanzibari, lakini hapo unaona anasema kwa alivyonyoka huyo mtoto ambaye Diamond Platnumz ameweza kumtambulisha kwenye familia yake. Uncle Shamte anasema ameshindwa kuelewa utaifa wake kwa sababu mtoto ni mzuri kupitiliza. Mtoto ni mzuri kupitiliza, manake si Zuchu, au sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba mjomba, hii habari iwe ya kweli. Kama ni kiki mtaniudhi, huu mwezi sio wa kusema uongo, ila kama ni kweli swala zangu za usiku nitawaombea wadumu. Huyu akaja akasema kwamba hujawazoea hawa wazee wa kiki, hawajali hata huu ni mwezi Ramadhani, kwa sababu kwamba atakuwa wa kuzima kiki ya tuzo huyo. Huyu akaja akasema Zuchu Zuchu, sasa kwamba labda sio yeye, asijekuwa yule mwingine, maana kajipamba piko na hina. Akaja akasema kwa Zanzibari aisee, Zuchu ndo tunamtaka. Kwa sababu kwamba sio Zuchu, kwa sababu kwamba atakuwa wa pwani, mtaa wa Unguja huyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba anko ni nani huyo tena? Akaja akasema pia Tanasha wetu ulimpokea kwa mikono hiyo hiyo. Leo nadhani kwamba leo nadhani itabana hiyo mikono. Yakaja akasema kwamba kwa hao waliopita, kwa hiyo hao, kwani hao waliopita wenyewe uliwapokea kwa mkono mmoja? Kwa sababu kwamba brother, rudi kwa muumba wako, maisha ya dunia ni mafupi mno, ukifa uwezi zikwa na hizo cheni. Anamwambia Diamond Platnumz, kwa sababu Uncle Shamte ameposti picha ya Diamond Platnumz akiwa na cheni cheni, au sio? Kwa sababu kwamba jamani, tupumzisheni kidogo basi, huu ni mwezi mtukufu. Kwa sababu kwamba kiki familia, yani mtatujambisha we, kumbe nyimbo mpya au ubalozi wa kitu fulani Wasafi bwana. Lakini anasema kwamba hiki kifamilia kinatujambisha bule, lakini unaweza kukuta ni wimbo mpya au ubalozi wa kitu fulani. Kwa sababu kwamba tunamjua mbona ana date na mfalme Zumaridi huyo, hana lolote. Ongea sasa kwamba nini kinachoendelea White House jamani, mchunge nisije nikapitwa. Mchunge nisije nikapitwa, maana mimi hata sielewi. Kwa sababu kwamba mtajeni basi. Anasema nini kutufanya tufe kwa roho, kwa kiroho. Sasa kwamba hawajui kama Zuchu anatokea Zanzibari. Fyu, wanatafuta tu kiki hawa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba I say hapo matesoni Morogoro mwenzangu da pole, Kobelo huli mpaka na wewe ufanye kiki. Eti pole sana Kobelo, kwa sababu wewe pia Uncle Shamte huli mpaka ufanye kiki. Kwa sababu kwamba nini kinaendelea au ni nyimbo mpya nini? Kwa sababu kwamba sasa mpaka Uncle Shamte hujui ni wa wapi? Ka umbea unaniwasha mimi. Akaja akasema kwamba Zuhura wa mchongo huyo. Sasa kwamba Kazuchu kamewatia wote kwenye ndoo. Sasa kwamba congratulations kwa Zuchu na Diamond Platnumz, kwetu ni macho tu. Mwingine sawa kwamba Zuchu wangu hongera sana, ila uji ulikuwa mtamu nyie, asikwambie mtu aisee. Sasa kwamba kwa kiki zenu mpaka Ramadhani hii mnataka makiki jamani. Sasa kwamba maneno yenu yale yale kila siku.
Kwa sababu kwamba mnatutekenya akili bwana, tunaumia vichwa huku upande wa pili. Nyie hamjui kuwa umbea unafanyisha watu wasilale. Semeni bwana, bibi harusi ni nani tulale. Kwa sababu kwamba mie mnaniraza roho juujuu kama wowowo la bitu kinao. Anasema kwamba simseme tu jamani, wambea tuteseke usiku, tusiteseke usiku wa leo, maana msiposema tutateseka sana. Hawa ni wambea wanataka ubuyu hawa. Anasema kwamba basi mnataka kuzima trend ya robo finali ila nchi du. Wanasema kwamba haki si mnajua mnajua kwamba haki si mnajua kutuchosha nyie. Kwa sababu kwamba imekuwa kero sasa, kujulikana kwenu kimchongo kimekuwa ni kero aisee. Hapa akaja akasema kwamba mange hapo ingekuwepo hewani wambea tungepata kila kitu yani. Kwa sababu kwamba Wasafi kutuweka roho juu juu, waga hamjambo. Haya, ngoja tungoje ni nani tena da. Maana tutaona mingi sana sisi wambea. Sasa kwamba kushamte nyamaza tu wewe. Ngoja mvi zijae kichwani. Anasema kwamba machozi ya waijukuu hayatakuacha bure. Haya bwana. Yasa kwamba tunakushukuru sana rais wa serikali, kwamba tunamshukuru sana rais na serikali yake kwa kufanikisha hili jambo. Kwa sababu kwamba mashallah ikawe heri jamani. Mola awape ndoa ya bari. Mwingine akaja akasema kwamba mambo kweli yamekuwa ni bulbul. Sasa kwamba niliota leo nilipolala mchana jamani, nilisikia nyimbo ya Zuchu kila kona. Nitashangaa kama kweli Mungu ni mkubwa. So huyu hapa anasema alikuwa amelala akasikia akaota nyimbo ya Zuchu inapigwa kila kona, sasa ndo ndoa. Kwa sababu kwamba mnatisha nyie aisee. Kwa kiki zenu hizi hapana. Kwa sababu kwamba yani hawa bwana jambo lao mpaka likubalike lazima watumie kiki. Kwani mnakoma wapi jamani? Hapa mwingine akaja akasema kwamba kiki zenu tushazizoea, jaribuni kutafuta kingine basi. Maana tushazoea mpaka mnaweza kuposti cha ukweli tukasema ni kiki. Make mmezoea maisha ya kiki mno. Badilisheni bwana, badilikeni pia. Ila kama akaoa kweli basi nawatakia kila la heri kwake na ndoa ikawa ya heri inshallah. Iwana kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily.